Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii, ni siku nyingine tena Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, naizungumzia TMDA, inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji jamii, vipindi ambavyo vinajulikana kama TMDA na Jamii, kwa lengo la kukujuza, kukukumbusha, lakini pia kukuhabarisha mambo mbalimbali ambayo mamlaka hii inatekeleza kwa lengo la kulinda afya yako. Ninayekukaribisha kutoka TMDA na Jamii kwa siku ya leo naitwa Gaudensia Simwanza. Na kualika ungane nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha. Nasema karibu.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi cha TMDA na Jamii, katika studio huwa tunakuwa na mada na tunakuwa na mtaalamu ambaye anaenda kuelezea kile ambacho kwa siku hiyo tunakielezea. Kwa siku ya leo mada yetu itahusu udhibiti wa matangazo ya vifaa tiba na vitendanishi. Matangazo ya vifaa tiba na vitendanishi TMDA pia inayaangalia, TMDA pia inayadhibiti. Lengo ni kuhakikisha taarifa unayoipata siku zote iwe taarifa ambayo inakujenga, taarifa ambayo inakusaidia katika matumizi ya vifaa tiba na vitendanishi. Karibu mgeni wangu kwa siku ya leo.
Asante.
Kwa faida ya mtazamaji na kukaribisha ujitambulishe jina lako, lakini pia nafasi yako ndani ya TMDA. Karibu.
Asante mwongozaji, naitwa Gudula Sabina Mpanda. Mimi ni afisa mwandamizi katika sehemu ya tathmini na usajili wa vifaa tiba na vitendanishi, lakini ikiwa ni pamoja na matangazo yanayohusiana na vifaa tiba na vitendanishi.
Karibu sana ndani ya TMDA na Jamii, na kama ambavyo nimetambulisha mada kwa siku ya leo, tunaangazia udhibiti wa matangazo ya vifaa tiba na vitendanishi. Kwa faida ya mtazamaji, tunapoongelea vifaa tiba, tunapoongelea vitendanishi, ni vitu gani hivi? Karibu.
Asante mwongozaji. Nikianza na maana ya vifaa tiba, ni vifaa vya kisayansi ambavyo vimetengenezwa mahususi kwa ajili ya uchunguzi, utambuzi, kutoa tiba au kuzuia magonjwa yanayokuwa ambayo yapo kwenye mwili wa binadamu au mifugo. Lengo ni kutoa huduma za afya na kulinda afya ya jamii. Kama ilivyo TMDA, lengo letu ni hilo la udhibiti, lakini vile vile jukumu letu la msingi ni kulinda afya ya jamii. Yeah.
Na tunapoongelea vitendanishi,
Vitendanishi ni vifaa tiba ambavyo vinatumika katika uchunguzi. Na vitendanishi hivi vinatumia sampuli zitokanazo na mwili wa binadamu au mifugo. Na sampuli zenyewe inawezekana ikawa ni damu, ni mkojo au ni vitu vyovyote vile, au hata sehemu ya mwili wa binadamu au wa mifugo, ambavyo vina vile vitendanishi vinatumia sampuli hizi kutoa matokeo.
Na Bi Gudula, leo tunaongelea kuhusiana na mada ya udhibiti wa matangazo ya vifaa tiba na vitendanishi. Labda pia kwa faida ya mtazamaji, tunapoongelea matangazo ni kitu gani hasa tunachokiongelea?
Matangazo ni kitu chochote ambacho kimebuniwa kwa lengo la kuchochea. Nafikiri kila mtu anafahamu matangazo. Mtu anatangaza bidhaa yake ili kuhamasisha watu wanunue, kuhamasisha watu watumie zaidi ili auze. Kwa hiyo kuna wigo mpana sana wa matangazo, na vile vile kuna mwingine anaweza akatoa tangazo kwa lengo la kuelekeza namna gani bora ya matumizi ya kile kitu ambacho yeye anakitangaza. Kwa hiyo lakini mara nyingi sana lengo la kutangaza bidhaa au kutangaza biashara ni vile kwamba anataka kuchochea ile biashara yake iweze kupata wateja wengi ili aweze kuuza.
Na tunapoongelea sasa udhibiti wa matangazo, manake TMDA mtakuwa mna vitu ambavyo mnaangalia. Labda tuangalie ni njia zipi ambazo zinatumika katika kutangaza. Sasa tuje tufuatilie pia tuone ni matangazo gani ambayo yanatakiwa na matangazo gani ambayo hayatakiwi. Karibu.
Asante mwongozaji. TMDA kama ilivyo taasisi ya udhibiti, mbali na kwamba tunadhibiti vile vitu tunavyovidhibiti, mfano dawa na vifaa tiba, lakini vile vile na matangazo yanayohusiana na bidhaa husika. Na lengo ni lile lile, kulinda afya ya jamii. Na kuna njia nyingi sana ambazo zinatumika kutolea matangazo. Kuna matangazo ya sauti, kuna matangazo ya maandishi, kuna matangazo ya mwanga au ya picha. Kuna vitu vingi sana vinatumika kutolea matangazo ili mradi ujumbe ule unaokusudiwa uweze kumfikia mlengwa. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana. Sasa katika njia hizi za matangazo, kwa maana ya sauti, ya mwanga, ya picha, ya video, ya nini, inatumia pia vyombo. Mfano, labda sauti inatumika kwenye redio, Picha zinatumika kwenye television, kwenye mabango. Kama umeshawahi kuona mabarabarani kule kuna mabango ya Salama Condom, sijui ya nini, sijui diapers gani hizi, sijui zipo nyingi. Kwa hiyo matangazo kama hayo yote ni matangazo. Na TMDA kama taasisi ya udhibiti ina jukumu la kuyadhibiti pia matangazo, kuhakikisha kwamba kile kinachotangazwa hakiendi kinyume na utaratibu, kwa sababu udhibiti wa matangazo ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo na wananchi vile vile wanapaswa kufahamu kwamba tangazo si tu tangazo, lakini kama linahusiana na bidhaa inayodhibitiwa na TMDA, maana yake moja kwa moja tangazo lile lazima lidhibitiwe. Yes. Kwa hiyo sasa kuna vigezo ambavyo vimeainishwa vya udhibiti wa yale matangazo yawe ya aina yoyote ile, pamoja na yale ambayo yapo kwenye mitandao ya jamii, kwa sababu kule kwenye mitandao ya jamii nako ni eneo lingine jipya ambalo watu wanapeleka matangazo yao ya vifaa ambavyo wanaviuza. Kwa hiyo na kwenyewe pia kunadhibitiwa. Kile ambacho kinapelekwa kule ni lazima kifahamike kwanza, kipewe idhini kwanza kabla ya kuweza kutumika popote pale ambapo mlengo anakusudia kukipeleka.
Kama huyu mtu ameshasajili bidhaa yake, ameshasajili kifaa tiba, amesajili kitendanishi, sasa anataka kuuza, anatangaza. Wewe unaongelea kwamba matangazo lazima yadhibitiwe. Labda tuangalie huyu anataka kuuza, huyu anataka kutangaza. Labda lengo la kuyadhibiti haya matangazo ni nini, ili hali huyu anataka kuuza? Karibu.
Kigezo kikubwa kwanza cha matangazo ni kwamba yule anayetaka kutangaza ni lazima kile kifaa kiwe kimesajiliwa au kimetambuliwa, kwa sababu naamini watazamaji wanafahamu kuna njia mbili ambazo TMDA inaidhinisha vifaa tiba na vitendanishi, kwa maana ya usajili na utambuzi. Kwa hiyo lile tangazo ambalo mlengo anataka kulitoa lazima ahakikishe kile kifaa anachotaka kukitangaza kiwe kimesajiliwa au kimetambuliwa. Hicho ni kigezo cha kwanza. Na kabla ya kuhakikisha kwamba hivyo viwili vimefanyika, lazima lile ombi lake, kile ambacho anataka kukitoa, akilete kwanza. Alete ombi la tangazo lake katika mfumo ule ule ambao anaukusudia kutangaza.
Kwa hivyo tangazo lazima aliandae, kama ni la sauti, kama ni la picha, lazima aliwasilishe TMDA.
Aliandae kama ni sauti, yes. Yes. Kwa ataliwasilisha ile tangazo kwa muundo ule ule ambao anakusudia ufike kwenye jamii, kama ni bango, yale zile billboards za barabarani zile, au kama ni ataleta content, kama ni t-shirt anataka kuweka ile tangazo lake kwenye t-shirt, kama ni audio labda anataka kupeleka tangazo lake kwenye redio mbalimbali, au anataka kupeleka tangazo kwenye magazeti, au kwenye mitandao ya kijamii Twitter, Facebook, popote pale.
Kwa hivyo ataleta content.
Ili bali lio ni tangazo linalohusiana na vifaa tiba na vitendanishi, ni lazima alitengeneze, alilete kwetu ikiambatana na ombi kwamba anakusudia kutangaza kile kifaa. Lile ombi lake litapitiwa, ile content itapitiwa, kila kitu. Baada ya hapo tukijiridhisha na kile ambacho ule mteja anakusudia kukifanya, ni mawili: kama kinakidhi vigezo na masharti kwa mujibu wa kanuni, sheria na miongozo, itapewa idhini, itaruhusiwa. Baada ya hapo, na itaruhusiwa kwa maandishi, sio kwa simu wala kwa njia nyingine. Kwa hiyo tutamjibu kwa maandishi, na baadaye hapo sasa atakuwa huru kutoa matangazo popote anapotaka.
Sasa lengo ni nini? Maana tumeangalia hiyo yote ameleta, amepata. Lengo ni nini kwa TMDA katika udhibiti wa haya matangazo?
Asante mwongozaji. Lengo kuu ni moja, upotoshaji. Kwa sababu mfanyabiashara au mtu yoyote ambaye ana lengo la kutangaza kitu chake, lengo lake ni kupata faida. Lakini sasa katika mchakato huo wa kuuza na kupata faida, inawezekana akaongeza vingine ambavyo akaongeza chumvi.
Kuuza na kupata faida. Akaongeza chumvi.
Kwa hiyo mwisho wa siku ile chumvi ikawa ni kuwaongopea wananchi na kuwafanya wanunue bidhaa yake, kumbe hawatapata yale matokeo ambayo wanayatarajia. Sasa ni mawili, kuna mmoja anaweza akapata hasara tu ya kifedha, lakini sasa wengine pia wanaweza kupata madhara ya kiafya, kwamba ametumia kitu ambacho Amefuata yale maelekezo ambayo si sahihi na akatumia kile kifaa akikumsaidia, au anaweza pia hata akapata na madhara.
Akikumsaidia
Unaona? Kwa hiyo sisi kama jukumu letu la msingi la kulinda afya ya jamii ni lazima tuhakikishe yule anayepata yale matangazo, anayepata ule ujumbe, anapata ujumbe ulio sahihi wakati wote, bila kudanganywa, bila kutapeliwa. Kwa sababu kwa mfano kuna baadhi ya wateja au ya wananchi huwa wanatangaza labda hizi taulo za kike kwamba zinatoa fangasi, si zinafanya nini, yani sijui muwasho, sijui harufu, vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku hicho sicho kilichoidhinishwa, kwa sababu vifaa tiba vinapoidhinishwa vinaidhinishwa na kazi yake.
ambacho
Unaona kwamba yule anayeleta kuidhinisha kifaa tiba chake huwa anasema, na hiyo taarifa huwa inatoka kwa mtengenezaji kabisa kwamba kifaa tiba hiki kazi yake ni hii
Kwa hivyo na tathmini inafanyika kulingana na ile kazi
na kile na ile kazi. Sasa hata yule anayeleta tangazo hataki kwenda nje ya ule wigo wa kile ambacho kimeidhinishwa tokea kwa mtengenezaji na mamlaka kujiridhisha. Kwa hapaswi kwenda nje. Kwa hiyo ukisema kwamba taulo za kike zinaondoa fangasi, hiyo sio dawa ya fangasi na sio kitu kilichoidhinishwa.
na sio kilichotarajiwa.
Kwa hiyo huo ni upotoshaji, unataka kuwavuta watu ambao wana tatizo lile, badala ya kwenda hospitali kupata huduma stahiki, waanze kununua zile taulo za kike.
Na wanachelewa kupata matibabu.
Wanachelewa na mwisho wa siku wanaweza kupata madhara makubwa, au linawekwa kwenye mabango huko barabarani. Sasa zile picha zinazowekwa pale kwa kweli zinaweza zikachochea zaidi, yes, lakini vile vile inaweza kuwa linatia aibu kwamba yani hata ukiangalia hurudi kuangalia mara mbili.
Zinaweza zikachochea kitu ambacho hakikubaliki kwenye jamii.
Kama ni tangazo la television basi yani umekaa na familia pale, likianza tu unatafuta namna fulani ya kuyeyusha ile hali.
Unatamani kuingia channel.
Hicho hakitaki kuwa hivyo. Na ndio maana tuko hapa, lazima tupitie kile ambacho unakilenga kukitoa, tujiridhishe hiki kweli maudhui yamekaa sawa, lakini na content iko sawa. Utakapojiridhisha sasa tutakuruhusu sasa endelea. Kwa sio tu picha, hata matangazo ya sauti. Tutasikiliza kile unachotaka kukiongea. Kweli uko mle mle ndani ya kile ambacho tumekiidhinisha, na je haupotoshi? Na je hii lugha unayoitumia hii iko kweli katika misingi ya maadili ya taifa?
Culture, tamaduni za taifa.
Tamaduni zetu, sio kaongea vitu ambavyo kweli ikawa tena ni aibu, unaona. Kwa hiyo tunaangalia vitu vingi, yani kabla ya kumruhusu mtu, mtu anaweza akaita tu ombi akasema mimi nataka kitu fulani, unaona, nataka kutangaza kitu fulani, lakini tunakiangalia pia kwa upana wake. Sio tu kwamba kinatumika kwa kazi hiyo, lakini vile vile tunaangalia usio kwa umechomeka na vitu vingine, unaona, na vile vile usio kwa umetumia lugha isiyofaa. Vifaa tiba hivi na vitendanishi, kuna vile ambavyo vinatumika kwa watu kwenye public ambavyo hata majumbani watu wanavyo, na kuna vile ambavyo tu vinalenga wale watoa huduma wa afya na vinatumika mahospitali, unaona. Kwa hiyo miongozo imeeleza wazi vigezo vya vile ambavyo vinatumika kwa ajili ya mahospitalini na vile ambavyo vinatumika kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya watu. Yes. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vimeainishwa vizuri kwenye miongozo yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ana interest, anataka kutangaza biashara yake, anataka kutangaza vifaa tiba vyake au vitendanishi, tunamkaribisha.
Nikushukuru sana Bi Gudula Mpanda kwa maelezo mazuri ambayo umetuelezea kuhusiana na lengo la kudhibiti matangazo ya vifaa tiba na vitendanishi. Kikubwa ameeleza kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba tunaondokana na taarifa za upotoshaji, lakini pia tunaondokana na zile taarifa ambazo yawezekana zikaenda kinyume na maadili, kinyume na tamaduni za nchi yetu. Kwa hivyo tunaangalia pia picha zilizowekwa, tunaangalia pia hata maudhui yaliyowekwa kuhusiana na tangazo husika. Ameeleza mwisho wa siku mwananchi apate taarifa sahihi. Nimeipenda sana hiyo Bi Gudula, taarifa sahihi ili mnunuzi au mtumiaji aweze kutumia kifaa tiba au kitendanishi baada ya kuwa amepata taarifa sahihi. Tunaamini kwamba baada ya kupata taarifa sahihi, basi na wewe utafanya maamuzi sahihi kwamba nitumie au nisitumie, niache au nisiache.
Hii ndiyo TMDA na jamii. Lengo ni kukuelimisha, kukujuza, lakini pia kukuhabarisha. Tupate mapumziko mafupi, tutakapo rejea tutaendelea na mtaalamu wetu Bigudula atatueleza sasa ni matangazo yapi ambayo yanatakiwa. Endelea kuwa nami.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kipindi hewani ni TMDA na jamii, na kwa siku ya leo tunazungumzia juu ya udhibiti wa matangazo ya vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Na studio tunaye mtaalamu wetu Bigudula Mpanda ambaye amekuwa akitueleza namna gani TMDA imejipanga katika kudhibiti matangazo ya vifaa tiba na vitendanishi, na kubwa zaidi amesisitiza lengo ni kuepukana na upotoshaji ambao unatolewa na wale wanaotangaza, kwa sababu mwisho wa siku matangazo yanalenga katika kuuza. Kwa hivyo lengo la TMDA ni kuhakikisha wewe mtazamaji, wewe mwananchi unapata taarifa sahihi kuhusiana na vifaa tiba na vitendanishi, na usipate taarifa ya kukupotosha ili kushawishi kununua kifaa tiba au kutumia kifaa tiba kinyume na taratibu. Bigudula, tunaendelea na kipindi chetu cha TMDA na jamii, na kama ambavyo umeelezea malengo ya udhibiti wa matangazo ya vifaa tiba na vitendanishi, hebu sasa tuangalie ni matangazo yapi yanaruhusiwa na matangazo gani hayaruhusiwi. Karibu.
Asante mwongozaji. Kimsingi matangazo yanayoruhusiwa ni yale ambayo yanakidhi vigezo vilivyoainishwa kwenye miongozo yetu. Na kuna vigezo vikubwa na vigezo vidogo vidogo. Vikubwa ni kwamba kwanza, tangazo lazima liwe ni la kifaa tiba au kitendanishi kilichosajiliwa. Kama hujasajili kifaa tiba chako au kitendanishi, hatupaswi kutangaza. Kwa sababu kwanza kifaa chenyewe hatukifahamu, hatujui kinafanyaje kazi, hatujui ubora wake, ufanisi wake na usalama wake. Kwa hiyo hupaswi kutangaza kurusha matangazo mahali popote pale ya kifaa ambacho hakifahamiki na mamlaka. Baada ya kwamba kimeshafahamika sasa, unaweza kuwa pia unataka kutangaza. Sasa vigezo ni vile vile kwamba kwanza ile content, kile kilichoandikwa kule ndani hakipaswi kwenda nje ya zile taarifa zilizoidhinishwa, kwa sababu kila kifaa kimeidhinishwa na taarifa fulani na matumizi fulani, kwa hiyo hupaswi kwenda nje ya pale. Jambo lingine ni lugha inayotumika. Je, ile lugha uliyoitumia ni fasaha kwa watumiaji? Zaidi ya hapo tena kuna yale maadili, muonekano wa ile tangazo. Vigezo vingine ambavyo pia ni vinapaswa kuzingatiwa ni kwamba matangazo yale hayapaswi kubeba logo za taasisi kama TMDA au ile nembo ya serikali au nembo yoyote ile. Vinginevyo labda kama umepata idhini ya taasisi husika ndipo unaweza ukaweka ile nembo pale, lakini kisheria haipasi kuwa hivyo. Lakini vile vile kuna matangazo yale ambayo yana madai yaliyopitiliza. Mfano kifaa hiki kinafanya kazi kwa 100% au sijui hiki kinafanya hivi. Yaani yale madai yoyote yale ambayo unayatoa kwenye tangazo lako, taratibu zinakutaka uthibitishe kwa nyaraka na tafiti ulizozifanya kuthibitisha kama kweli kile ulichokisema kipo hivyo. Yaani husemi tu ili mradi kuvuta masikio ya watu. Chochote kile ambacho unakiweka kwenye tangazo lako lazima ukithibitishe kwa data za kisayansi kama kweli hicho kitu kimefanya hivyo. Mfano, mtu anaweza akasema kwamba kifaa hiki kina uwezo wa kuua virusi vya korona na vitu kama hivyo. Au chochote kile ambacho mtu anaona kwamba kwa sasa hivi watu wana uhitaji wa jambo fulani. Unaona kwamba kifaa hiki kina uwezo wa kupima DNA na kumjua baba wa mtoto ni nani na vitu kama hivyo. Vitu vyote hivyo unavyovisema hauvitamki tu, ni lazima uwe umevithibitisha, vimefanyiwa utafiti kwa miongozo ya kimataifa, ndipo unaposema jambo fulani uwe na uhakika jambo hilo ndivyo lilivyo, kwa sababu chochote kile ambacho kinahitaji utafiti lazima kiwe kimefanyiwa utafiti, ili hata ile taarifa unaompa mtumiaji awe ana uhakika. Na sisi kama taasisi ya udhibiti, kazi yetu sisi ni kuzipitia hizo taarifa. Kama umezileta, tutakuruhusu kama tukijiridhisha kama ni kweli.
Sawa. Na tunapoongelea utaratibu wa udhibiti sawa haya matangazo, TMDA inafanya nini katika kuhakikisha kwamba utaratibu unafuatwa?
Asante mwongozaji. Kama sehemu ya kwanza ya udhibiti, kwanza yule ambaye anataka kutangaza bidhaa yake kama imeshasajiliwa ataleta ombi lake, Atapitia, kuna ule mfumo wa kielektroniki wa mamlaka ambao unapatikana kwenye tovuti yetu ambao ni www.tmda.go.tz.
Ambayo ni www.
Atapata ule, ataingia kule, ataleta ombi lake kwetu likiambatana na vile ambavyo anataka kuvitangaza. Kama labda ni sauti, ataambatisha ile audio clip, au kama ni sinema ambayo anataka aitoe kwenye television au kwenye magazeti, popote pale, yani popote pale unapopalenga wewe, kile ambacho unataka kukitoa ukilete kwetu kama kilivyo. Kama ni nguo umeweka kwenye matisheti, kwenye nini, leta kama kilivyo, ili tujiridhishe kwanza hicho ulichokiweka kweli kinakidhi vigezo na masharti ya kiudhibiti.
Ili ihakikiwe vizuri.
Baada ya hapo sisi tutatathmini, tutakapojiridhisha tutakupa majibu kama umekataliwa au kama kuna popote tunaona kwamba unaweza ukarekebisha, tunaweza tukakurudishia tukakwambia bwana, hapa fanya hivi, fanya hivi, hiki kitu hapa hakijakaa vizuri, rekebisha hiki, rekebisha hiki.
Utaambiwa.
Na kama tukiona imeshindikana kabisa, umeshindwa kurekebisha, basi sisi kama mamlaka tutakataa lile ombi lako.
Mamlaka. Kwa hivyo kikataa na maki na tangazo litakuwa
Maana tangazo tena ndo halitaruhusiwa tena. Lakini vile vile kuna kitu kingine pia, tangazo lile halipaswi kubadilishwa badilishwa. Yaani mtu akishatoa tangazo la aina fulani, anaona anahitaji kuongeza ka kitu kingine pale, lazima alete lile ombi. Aseme jamani, nataka kuongeza kitu fulani.
kitu hiki,
Sawa, kile unachokiongeza tena utarudishia sisi tukihakiki kama ni sahihi au sio sahihi, na tutakujibu ehe.
na mtamjibu pia kwa maandishi.
Na tangazo lile litaendelea kuishi kadri ile bidhaa inavyoendelea kuwepo sokoni.
Kwa hivyo kama ni miaka mitano
Mitano, lile tangazo litadumu kwa miaka 5. Baada ya hapo na yenyewe itakuwa limeshakufa automatically.
imesizi. Kwa hivyo inabidi na lenyewe aliuishe.
Ehe, kama sasa ile product ikiendelea kuwepo, basi ina maana tangazo litaendelea kuwepo kama ataendelea kulitoa kwa kipindi hicho.
Aha. Kwa maana hiyo kama tangazo kama ni bidhaa anaiuisha, kwa hivyo inabidi auishe sambamba na tangazo.
Kama atataka aiuishe ile tangazo, maana sio lazima.
Sio lazima.
Ehe, kama ataona tayari ameshapata kile alichokuwa akitaka kwa wakati ule, basi anaweza akaishia pale.
Anaweza kaishia hapo. Sasa hebu tuangalie nini mchango wa mwananchi wa kawaida katika masuala mazima ya udhibiti wa matangazo.
Asante mwongozaji. Mwananchi kwa kweli kwetu sisi ni hazina kubwa sana, kwa sababu TMDA peke yake haiwezi kufanya kazi bila kuwahusisha wananchi kwa sababu ya matangazo.
Kwa sababu ya matangazo yako mbalimbali.
Matangazo ni kitu ambacho kinaenda moja kwa moja kwa watumiaji, kwa wananchi. Sasa ili sisi tuweze kufanya kazi yetu, tunahitaji ushirikiano mkubwa sana wa wananchi, kwa sababu wao wako kila mahali na wanapata matangazo haya kwa njia nyingi sana ambazo zingine hata TMDA haziwezi kuzifikia, sio rasmi.
Njia ambazo saa nyingine sio rasmi labda.
Kwa mfano labda mitandao ya kijamii, labda mtu amepata message kwa WhatsApp, hatuwezi kujua amerushiwa na nani. Hizo message zimesambaa huko ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, kwa hatuwezi kufahamu. Lakini kwa sababu sisi lengo letu ni kulinda afya ya jamii, unapoona mwananchi anapoona, kuhisi au kusikia chochote kile ambacho anakitilia mashaka, tunamshauri na tunamsisitiza atoe taarifa kwetu na kutuelekeza kabisa kwamba hilo tangazo ameliona wapi, ili sasa sisi kuna hatua tutazichukua kwa mujibu wa taratibu zetu.
Kwa hivyo tumeambiwa hapa mwananchi pia ana mchango katika kuhakikisha kwamba udhibiti wa matangazo, tunaongelea matangazo ya vifaa tiba, matangazo ya vitendanishi, naye ana mchango. Kwa hivyo mtazamaji, ni jukumu letu, jukumu la kila mwananchi kuhakikisha anawasiliana na mamlaka ya dawa na vifaa tiba pale atakapohisi au kuona tangazo ambalo anaona hili tangazo mbona kama linapotosha potosha, au mbona kama lina ujumbe ambao ni walakini walakini, au picha zake mbona hazina maadili ya Kitanzania, basi una wajibu wa kuwasiliana na mamlaka ya dawa na vifaa tiba kuwajulisha. Ameongea Bigudula kwamba wananchi tuko maeneo mbalimbali na matangazo yanatumika katika njia mbalimbali. Kwa hivyo wewe ni wajibu wako pia kutujulisha TMDA ikiwa unaona maudhui au picha kidogo kama sio na maadili ya nchi yetu ya Tanzania. Bigudula, tuko ukingoni mwa kipindi cha TMDA na jamii. Nini wito wako kwa jamii? Karibu.
Wito wangu kwa jamii kama nilivyotoka kusema awali, tusaidiane, kwa sababu jukumu la kulinda afya ya jamii mbali ni kwamba liko Kwetu sisi kama mamlaka, lakini jamii nayo ina sehemu yake. Kwa hiyo naendelea kusisitiza kwamba tuwasiliane. Tuna ofisi zetu za kanda, haijalishi uko wapi. Unaona, tuna kanda 7 ambazo zimetapakaa nchi nzima. Unaweza ukajiuliza sasa, mimi nimeona hiki kitu naenda kumwambia nani? Kuna namba zetu za simu ambazo zipo bila malipo. Alafu pia kuna ofisi zetu za kanda ambazo zipo karibu na nyie. Unaweza ukapeleka lile lalamiko pale, ukaelekezwa namna gani ya kuwasilisha lalamiko lako. Sisi tutalipokea, tutalifanyia kazi kwa wakati, na hapo tutakuwa tumetimiza ile dhima ya kulinda afya ya jamii kwa kushirikiana na wewe mwananchi.
Nikushukuru sana Bi Gudula Mpanda kwa kuwa nasi ndani ya TMDA na jamii, hususan katika mada yetu ya leo ya udhibiti wa matangazo ya vifaa tiba na vitendanishi. Ama hakika mtazamaji umefaidika na umeelewa kwa kina nini kinaongelewa. Kubwa tumeambiwa kila mtu ana mchango katika udhibiti wa matangazo ya vifaa tiba na vitendanishi. Jukumu lako ni kuwasiliana na mamlaka pale utakapoona au kuhisi kwamba picha au sauti hii kidogo inaenda tofauti na kile ambacho unakitarajia kuhusiana na bidhaa ambayo unataka kuitumia, na tunaongelea bidhaa ya kifaa tiba na kitendanishi. Mtazamaji, hakuna lililo na mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Hivi ndivyo ninahitimisha kwa siku ya leo kipindi cha TMDA na jamii, lakini ninakualika ukiwa na maswali, maoni au dukuduku au kwa namna moja au nyingine unataka kuwasiliana na mamlaka ya dawa na vifaa tiba, usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia simu ambayo ni ya bure kabisa. Mamlaka hii imeshailipia simu hiyo, nayo ni nambari 0800110084. Ninayekushukuru na kukuaga kutoka TMDA na jamii, naitwa Gaudensia Simwanza, nakwambia mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine kutoka TMDA na jamii. Nasema kwa heri.
TMDA, mamlaka ya dawa